بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله القائل: ولله الأسماء الحسنى، بارك الله فيكم، فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. فهم أسماء الله الحسنى مهم للغاية، لأنه سبيل لمعرفة الله حق المعرفة، وهو أساس الإيمان والتوحيد، ويؤدي إلى زيادة محبة العبد لخالقه وخشيته ورجائه فيه، وتوثيق علاقته بالله، وتقوية إيمانه، وتوجيه عبادته وسلوكه نحو ما يرضيه، وتحقيق السعادة والطمأنينة القلبية له. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ana yeye Allah majina yaliyokuwa mazuri mno, muombeni Allah kwa kupitia majina hayo, na waacheni wale ambao wanaopinga na kuleta upinzani katika majina ya Allah. Sayajazauna ma kanu ya'malun, watalipwa kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Miongoni mwa njia za upinzani wa majina ya Allah ni kumuita Allah majina ambayo hajajiita yeye mwenyewe. Kadhalika miongoni mwa njia za upinzani ni kugeuza maana ya majina ya Allah, kufanya tahrif au ta'wil katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amejiita jina hili Al-Basir, mwenye kuona, Al-Alim, As-Sami', wewe ukaligeuza maana yake ukaleta maana nyingine. Lakini vile vile ni kufanya takyif, kuleta kaifia, namna, na kufanya tashbih na tamthil, kumshabihisha Allah katika majina yake na kummithilisha na viumbe. Kufahamu majina ya Allah mazuri ni ufahamu muhimu, ni jambo muhimu, tena umuhimu wa juu, kwa sababu jambo hilo ni njia ya kumtambua Allah, ukweli wa kumtambua. Ukitaka umtambue Allah ukweli wa kumtambua, lazima uyajue majina yake na sifa zake. Wa huwa asasul iman, nao ni msingi wa iman na tauhidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hilo hupelekea kuzidi kwa mapenzi ya mja kwa muumba wake na kumwogopa na kumtarajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile na kuwa na thika na mafungamano na Allah na kuzidi imani yake, imani ya mja inazidi, na kuzielekeza ibada zake na mwenendo wake katika namna ya yale anayoridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na uhakika kupata uhakika wa saada, furaha ya maisha ya dunia na utulivu wa moyo hupatikana kwa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kutambua majina yake na sifa zake. Kwa ajili hiyo basi tukaonelea kuna umuhimu wa kusoma vitabu vya wanawazuoni wa Ahlus Sunna ambavyo vinaeleza na kuyafafanua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa vitabu hivyo ni majina yaliyotajwa katika Ma'arijul Qabul ya Al-Hafidh Al-Hakami rahmatullahi ta'ala alayhi. Ameyataja majina ya Allah na kuyasherehesha kwa sherehe ambayo ni nzuri nyepesi, ambayo inaweza kufahamika kwa Waislamu wa kawaida na wakaelewa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika darasa yetu ya jana Tulisoma baadhi ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni pamoja na alimul ghaibi washahada, kwamba yeye Allah ni mjuzi wa mambo yaliyofichikana na mambo yenye kuonekana. Kadhalika arrahmanur rahim, almalikul haqq, alquddus salam, ndio jina tunaloanza nalo siku ya leo. Barakallahu fikum. Miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Al-Quddus, aliyetakasika Allah subhanahu wa taqaddasa min kulli naqsin, ametakasika Allah kutokana na kila upungufu. Assalam, lakini yeye Allah jalla wa ala ni amani. Allah miongoni mwa majina yake ni hayo, alladhi, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kuni Al-Quddus salam, alladhi ambaye ittasafa bisifati al-kamal, amesifika Allah kwa sifa za ukamilifu. Al-Quddus, kwa maana ametakasika Allah, yani hana upungufu. Ittasafa, alladhi ittasafa bisifati al-kamal, ambaye Allah amesifika kwa sifa za ukamilifu. Wataqaddasa an kulli naqsin wa muhalin, na ametakasika Allah na kila upungufu. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na kila upungufu, wa muhalin, na mambo yasiyowezekana Allah ametakasika nayo, yale muhali. Kwa hiyo sisi binadamu tumesifika na upungufu, au viumbe vyote Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviumba vinasifika na sifa ya upungufu, lakini Allah hana sifa hiyo. Mfano, ukisema binadamu ana elimu, tuelewana, al-alim ni mwenye ilmu, sawa? Elimu, na ukasema Allah subhanahu wa ta'ala ana ilmu, zote ni sifa eh? Binadamu anayo hiyo sifa na Allah jalla wa ala anayo, lakini ilmu ya Allah lam yusbaq bijahlin, haikutanguliwa na ujinga. Hakuna ujinga uliotanguliwa, yani Allah hakuwa ni mjinga alafu ndo akapata elimu, lakini mwanadamu ameanza kuwa ni mjinga, si ndio? Halafu akawa na nini? Akawa na ilmu. Umeona utofauti eh? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa hamjui chochote, hamjui chochote. Lakini Allah katika elimu hana mapungufu. Kwa mwanadamu haya ni mapungufu, lakini elimu ya Allah la yalhiquhu nisyan, haipatwi na kusahau. Allah anajua kitu nelewana kabla hakijawepo na baada ya kuwepo kwake, na Allah elimu yake haipatwi na kusahau wala haipatwi na kuondoka. Je, elimu ya binadamu? Elimu ya binadamu, mwanadamu kila anapozeeka ndivyo anavyosahau mambo. Bali leo tukikuuliza wewe mambo uliyoyafanya shule ya msingi, mengi huyakumbuki. Inawezekana hata mwalimu wako wa shule ya msingi humkumbuki. Mwalimu wako mkuu wakati uko darasa la saba alikuwa anaitwa nani? Leo ukiwauliza watu wengi watakwambia shehe, sikumbuki. Inaonekana vile vile binadamu anaposoma vitu akatambua vitu, baadaye elimu yake huwa inapungua, inaingia katika dhaifu, na hasa umri unapokwenda unasahau vitu vingi. Lakini Allah hana upungufu wowote, sifa zake ni kamilifu. Ndio maana akaitwa ni Al-Quddus, ametakasika na upungufu Allah jalla wa ala. Wakadhalika wa muhal, na ametakasika na muhali.
Tuelewana vile vitu ambavyo haviwezekani kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametakasika navyo. Kuna vitu binadamu hawezi, si ndio? Binadamu hawezi. Ikiwa huwezi tu atakuona kisogo chako, geuka tu ujitazame huko nyuma, hauwezi shekhe. Lakini binadamu hawezi kumrudisha mtu anayekufa. Mfano kaamua bwana, mimi ndugu yangu sitaki afe, unaweza? Huwezi. Binadamu kuna vitu hawezi kujiziwia, kama vile chafya, kupepesa macho, kwenda haja, si ndio? Ukaamua bana, mimi kuanzia leo hii wiki nzima nitakuwa nakula, lakini chooni siendi. Unaweza? Hauwezi. Haya ni mapungufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia mapungufu binadamu ili tuthibitishe uwepo wake na tumwabudu yeye Allah, ili tujione sisi ni dhalili, hamna kitu. Wa ta'ala 'anil ashbahi wal amthal, na ametakasika Allah, ametukuka Allah kutokana na al ashbahi, venye kufanana naye, wal amthal, na mifano, mifano ya Allah jalla wa ala, hakuna mifano yake. Yani Allah hana mfano, hakuna kitu ambacho ni ashbah chenye kufanana naye na mfano wake hakuna. Haramun ala al-uquli an tasifahu, ni haramu juu ya akili kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni haramu juu ya akili kumsifia Allah, akili ikaanza kueleza kwamba Allah yuko hivi. Ndio maana kuna kanuni sawa, kullu ma khatara bibalin fallahu khilafu dhalik, kila chenye kupita akilini, fikra yoyote ambayo inayopita akilini kwa mwanadamu kuhusiana na Allah, basi Allah yuko kinyume chake. Allah hayuko hivyo, kwa sababu vile Allah alivyo hajawahi kujipitisha katika akili yako wewe mwanadamu ukamwazia kwamba Allah yuko hivi, labda ukubwa wake ni hivi. Hajawahi kupitisha kwenye fikra za binadamu. Kwa hiyo haramun ala al-uquli an tasifahu, ni haramu juu ya akili kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala, haramu kabisa. Ukiona sheitani anakupeleka kwamba sasa Allah yuko hivi, Allah yuko hivi, basi ujue fasta'id billahi minash shaitani rajim, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa 'ala al-awhami, na juu ya fikra, an tukayifahu, kumwekea namna Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni haramu juu ya fikra zile dhana, zile fikra za kibinadamu, an tukayifahu, kumwekea kaifia, kumwekea namna, ni haramu. Ukaanza kuwaza kiakili kwamba Allah yuko hivi. Sasa mfano tuambiwa arshi ndio kiumbe kikubwa na Allah yuko juu ya arshi, je, Allah atakuwa na ukubwa gani? Sasa ni haramu akili ya binadamu kumsifia Allah na dhana vile vile kumwekea kaifia Allah jalla wa ala. Kisha akasema laisa kamithlihi shay'un, yeye siyo mfano wa chochote. Wa huwa as-sami'ul basir, na yeye Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Aya hii ni raddi kwa kila kundi ambalo linapinga sifa za Allah, kila kundi linalomshabihisha Allah na viumbe, kila kundi katika sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa kamithlihi shay'un, yeye si mfano wa chochote. Hii ni raddi kwa mumathila, wale wanaomfananisha Allah na viumbe, na mushabbiha. Hiki kipande cha kwanza ni raddi kwa wale wanaomshabihisha Allah na viumbe. Wakasema ukisema Allah na mkono utakuwa umemfananisha na binadamu. Hii ni raddi kwao.
Allah sifa anazo lakini hazifanani na viumbe. Wa huwa as-sami'ul basir, na yeye Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona, ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Akathibitisha sifa, na hii ni raddi kwa wale wanaopinga kwamba Allah hana sifa. Almu'attila min aljahmiyati walmu'tazila, katika Jahmiya na Mu'tazila ambao wanapinga kwamba Allah hana sifa, akathibitisha sifa zake. Kitendo cha Allah kusema hafanani na chochote kisha akasema anaona na anasikia, ni dalili ya kwamba huku kuona kwake na kusikia kwake hakufanani na nani? Na kiumbe. Tunaelewana vizuri eh? Kwa sababu ametaja kwamba yeye Allah hafanani na chochote, halafu mbele akasema, akataja sifa ambazo anazo, lakini sifa hizo zinafanana na sifa za viumbe. Unajifunza nini? Unajifunza kwamba hizi sifa ni kufanana tu katika majina, si kaifia. Allah anaona na anasikia. Ikiwa anaona na anasikia, sawa, na huku ashatwambia hafanani na chochote, ni dalili ya kwamba huku kuona na kusikia hakufanani na kiumbe chochote. Ni kuona na kusikia kuna kuendana na sifa za nani? Kuna kuendana na Allah subhanahu wa ta'ala. Si mnanielewa hivyo? Ili somo ni somo muhimu sana, somo la aqida katika asmaullahi wa sifat, katika majina ya Allah na sifa zake. Hapo ni jina la Al-Quddus As-Salam,